Dereva wa bodaboda mkazi wa kata ya Ukwamani wilaya ya Gairo mkoani Morogoro, Zakaria Sewando ameuawa kisha mwili wake kufukiwa katika shimo la urefu wa futi 1 huku mkono wake wa kulia ukikatwa. AyoTV na millardayo.com imefunga safari ya takriban kilomita 100 kutokea Morogoro mjini hadi katika kata hiyo wilaya ya Gairo ili kuzungumza na ndugu wa marehemu kufahamu undani wa tukio hilo. Mbali na hilo pia tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Gairo Jabiri Makame, ambapo anakiri kutokea kwa tukio hilo na kubainisha kuwa kwa sasa wameanza utaratibu wa kufanya ulinzi shirikishi pamoja na kufanya usajili wa vijiwe vyote vya bodaboda. Naitwa Mika Ndaba na hii ni ripoti kutokea Morogoro.
Naitwa John Simoni Sewando, ni mkazi wa hapa Gairo Ukwamani. Ninachoelewa mimi, mdogo wangu alikuwa amepotea tokea tarehe 6 mwezi wa 11. Tukaendelea kumtafuta, juhudi za kumtafuta zikagonga mwamba. Baadaye mwishoni mwishoni, kabla hatujakata tamaa kwenda kumtafuta, basi ndio tukapata taarifa kwamba kuna mtu kaonekana yuko shamba fulani amefukiwa chini. Kwenda kumfuata kuangalia, watu tukamtambua kwamba ni yeye mdogo wangu. Kwa hiyo ndicho ninachoelewa mimi.
Na baada ya kufukua labda ikawaje na mlikuta kitu gani?
Pale tulipofukua, cha kwanza tukamtambua kwamba ni yeye, kila mwanandugu alimtambua ni yeye. Basi jeshi la polisi lilivyo mchukua pale likaondoka naye, lakini tukagundua hana kiungo kimoja cha mkono, hana mkono wa kulia alikuwa hana. Baadaye tukarudi tena kama wanandugu kwenda kutafuta ule mkono kama uko chini ya shimo, ndio tukaenda kugundua simu ipo. Alikuwa na simu zake mbili, simu zake zipo mbili zote, na pochi na ndala zake alizokuwa anazivaa zote zilifukiliwa pale chini. Ndivyo vitu tulivyokwenda kuvichukua kwa mara ya pili. Baada ya hapo, kesho yake tukaruhusiwa kwenda kuchukua mwili wa marehemu, tukaenda kuuzika. Ndicho ninachoelewa.
Na marehemu labda ameacha familia, watoto wangapi na wake wangapi?
Marehemu ninachofahamu ameacha mke mmoja na watoto wanne.
Kwa jina naitwa Haruni Marogo, ni katibu hapa kijiweni. Kuhusu swala la mwenzetu aliyopotea na akaja akaonekana amekufa, kiukweli linatuumiza sana, kwa sababu ni kijana mwenzetu ambaye tulimzoea, tuliishi naye vizuri kwa hapa kijiweni. Kwa hiyo kiukweli tunaumia sana hapa kijiweni. Kwa hiyo tulivyosikia kwamba hivyo amepatikana sehemu fulani, watu ndio kweli tulienda tukashuhudia kuwa ni yeye. Kwa hiyo kiukweli hili swala linatuumiza sana kwa sisi kama vijana wa bodaboda, tunaomba serikali itusaidie kwa hili swala.
Matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara hasa hapa Gairo. Nini hasa wito wako na nini hasa unadhani kinasababishwa?
Yaani kinachosababisha kiukweli mpaka sasa hivi sisi hatuelewi, kwa sababu anakuja mtu bodaboda anapakia kila mtu. Kwa sababu sisi vijana wa bodaboda, anapokuja mtu aina yoyote yule unampakia, anapokuambia kwamba nahitaji usafiri niende sehemu fulani, unampakia kwa sababu ndo kazi yako wewe kumpakia kila mtu ambaye anayekuja, kwa sababu inafikia kipindi mpaka tunashindwa hata kufanya kazi ya bodaboda. Hata usiku ukipigiwa simu, hata mtu anayekujua akikupigia simu unashindwa hata kutoka kwenda kumpakia.
Kwa majina ninaitwa Jabiri Omari Makame, ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Ni kweli kwamba hivi karibuni kuna tukio ambalo lilijitokeza mnamo tarehe 6 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kuna kijana mmoja wa bodaboda ambaye alipata, inavyosemekana kwamba alipata abiria na majira kama ya saa 3 hivi. Baada ya kupata yule abiria, siku ya pili yake inasemekana yule kijana akawa ametoweka, hakuweza kuonekana, lakini ilipofika tarehe 22 mwili wake uliweza kupatikana ukiwa umefukiwa.
Kwa hiyo tarehe 23 zikafanyika jitihada za kuuzika ule mwili wake. Vyombo vya ulinzi na usalama vilifanya kazi yake na mpaka sasa wako watuhumiwa ambao wamekamatwa na uchunguzi unaendelea chini ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini tukio hili sisi kama serikali tumesikitishwa sana na chanzo cha kutokea matukio kama haya yako baadhi ya mambo ikiwemo hawa watu ambao wana tabia hizi za kiuhalifu na kutaka kujipatia fedha za haraka wamekuwa wakifanya haya matukio. Na kwa upande wetu kama serikali tumechukua hatua na tunaendelea kuweka mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti haya matukio ya kiuhalifu yasiweze kuendelea kujitokeza, kwa sababu hawa vijana wenzetu wa bodaboda ni biashara ambayo ni rasmi ambayo serikali tumeirasimisha, lakini kama tunavyotambua serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imechukua hatua ya kuweza kupunguza hata faini ambazo zimekuwa zikitozwa kutoka shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000, kwa sababu tunatambua kwamba biashara hii ya bodaboda ni muhimili wa kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzetu hawa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunachukua hatua kuweza kukabiliana na matukio haya ya kiuhalifu ili vijana hawa waweze kufanya biashara yao katika mazingira ambayo ni salama zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote wenye tabia kama hizi kwenye wilaya ya Gairo kuacha mara moja, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama viko macho na tutaendelea kuchukua hatua. Lakini jambo lingine ni kwa ndugu zangu wa vijana wenzangu wa bodaboda, kuwa makini na aina abiria ambao wanakuwa wamekuwa wakiwapatia huduma, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni mazingira ya usiku na mtu anakuambia akupeleke umpeleke katika eneo la mbali ambao unaona kabisa mazingira kidogo ni ya mashaka kidogo, lazima tuwe makini. Lakini kwa upande wetu serikali tumeamua sasa kufanya mchakato wa kuweza kuwarasimisha hawa vijana wa bodaboda, kuhakikisha kwamba tunawatambua kwanza, tunatambua vijiwe vyao,